Huku shemeji sio karibu, huku mbali. Huku karibu sana. Lakini dadako unajua alikuwa na wasiwasi sana. Kwa sababu hapa mjini bwana, pasikie tu hivyo hivyo.
Shemeji. Yaani nilivyokuona na kipenzi chako.
Ah!
Na nikajua nani?
We!
Cheusi dawa.
Eh!
Cheusi dawa dadangu.
Eh!
Cheusi dawa dadangu nikumbatie tu mkosi.
Eh! Eh! Corona.
Corona. Huku mjini kuna corona.
Karibu. Eh.
Au si ndile?
Ah!
Anoge baba.
Anoge.
Ushaanza kusahau mambo ya mjini.
Eh, bwana.
Cheusi dawa yani.
Ah, corona.
Sawa.
Eh.
Yaani Cheusi dawa umekuwa na nywele nyingi hata mama akikuona atakusahau.
Ah, so hizi tu na nyingine nyingi. Karibu ndani mdogo wangu.
Mbona ndani zina kamba kamba?
Ah, karibu ndani.
Haya.
Karibu.
Nani shemeji? Nipokee.
Mpeleke shemeji yako.
Nipokee mgeni.
Shika kwanza bana, ngoja kwanza nivue shati maana joto.
We, usivue mbele ya shemeji yako, unakuwa una adabu.
Haya.
Shemeji kama kipenzi kama yule komando.
Mdogo wako huyu. Ulete maneno.
Karibu ndani.
Haya dada. Umepika dada?
Atakupeleka dry cleaner up.
Umepika?
Atakuonyesha choo.
Sawa tena.
Ah, good. Nilijua tu leo utakuja mchafu mchafu. Njoo, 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 njoo. Hapa.
Nani? Kuna tatizo? Maana mjini unasikia kuna matatizo.
Tulia. Umeelewa? Tulia. Wewe hapa ushakula, ushaoga, tushakupeleka hadi dry cleaner, umependeza. Sawa?
Tayari.
TV ushaangalia, si ndio? TV si ushaangalia?
TV inawashwa ndio ila haijikuni.
Sasa bado muda wa kulala. Sawa? Vyote ushafanya, bado muda wa kulala. Unanielewa? Bado muda wa kulala. Umeelewa?
Hapo nimekuelewa.
Ehe. Sasa hapa chumba kimoja mimi na shemeji yako. Hawa
Wawili.
mimi na shemeji yako. Kulala umo umo, kufua umo umo, kupiga deki umo umo, kuanika, kuanua, kujifunika, kujifunua umo umo. Chumba hiki kimoja, maliwato hiyo. Sawa? Sasa mimi nimeshaongea na jirani hapa. Wewe leo utalala na bebi. Sawa?
He.
Nini?
Watu wa mjini mna roho mbaya, mimi nilikuwa naambiwa tu. Oh, watu wa mjini wana roho mbaya, mimi nilikuwa nabisha. Kwa hiyo mimi nilale na baby, mimi nilale na baby. Mimi siwezi kulala na baby.
Konda tulale watatu. Mimi, wewe na shemeji yako.
Swala la mimi kulala na baby siwezi kwa sababu kwenye vyombo vya habari waga wanatangaza. Mabebi kazi yao kujikojolea. Kwa hiyo nataka mimi nilale nionekane kesho asubuhi, mgeni kajikojolea, baby anikojolee. Yaani mimi ndo kwanza nimekuja mjini nikojolewe. Sitaki mambo hayo. Siwezi kulala na baby.
Wewe umekuja kwangu. Na mimi ndio dada yako. Mimi ndo nakwambia, mimi nitalala na mume wangu na wewe utalala na bebi. Unakataa nini?
Cheusi dawa, nisikilize ndugu yangu. Mimi na wewe ni mama mmoja matumbo mbalimbali, hilo linafahamika. Na zamani kipindi kile tulivyokuwa tunaishi wote kule nani Kisamvulatole, wewe ulikuwa nywele zako zilikuwa ni fupi na shangaa kukukuta nywele zako ndefu.
So hizi tu.
Nachomshukuru Mungu kwamba hujajichubua. Lakini Cheusi dawa, hiyo roho mbaya sio kuniletea mimi ndugu yako wa damu, kwa sababu yule pale wewe ni mume wako, mimi hapa ningekuwa mwanamke na mimi hapa hivi unavyoniona angekuwa mke mdogo. Sasa leo naomba nilale na mmeo.
Sawa. Hizi nywele unavyoziona sio hizi tu, na akili nywele ndio maana nikafuga kote. Sasa nakwambiaje? Wewe leo unalala kwa bebi, mimi nalala na mume wangu, full stop.
Wewe miaka yote umelala na mmeo. Miaka yote umelala na mmeo. Mimi kulala na mmeo siku moja leo inakuuma, unanionea wivu, unaletea wivu. Mimi ndugu yako nalala na mmeo.
Hakuna kulala na mume wangu.
Nalala na mmeo.
Nalala na mume wangu mimi. We vipi? Unataka kumpa nini mume wangu?
Kwa mimi ndugu yako naletea dharau.
Unataka kumpa nini?
Mimi sikuwezi kukubali. Sababu mimi kipindi kile ninavyoongeaga naye shemeji yangu nani macho ya mamba, shemeji macho ya mamba. Njoo. Mimi vitu vya hapa natakiwa niambie mwanaume mwenzangu. Eti mimi ulaze na baby, afu kesho aje anilaumu, wewe nimejikojolea, ni mimi nije tu mjini nikojolewe.
Mbona kelele hivi?
Nani macho ya mamba?
Eh.
Macho ya mamba shemeji yangu sikiliza.
Ndio.
Kipindi kile unavyotuma zile barua pepe, nani tunavyowasiliana, wewe uliniambia nije mjini nije kwa dadangu.
Mm. Mm. Ndio.
Cheusi Dawa. Eti leo tu ananitoa huku nje kakuacha wewe ndani, eti ananiambia mimi nilale na baby. Ana akili kweli dadangu huyu?
Sasa tutalalaje watatu? Sasa tutalalaje bwana?
Hii.
Hebu nisikilizeni kwanza. Mimi si ndo mwenye nyumba? Mimi ndo mwenye nyumba. Japo ni chumba kimoja, kodi natoa mimi. Nachokitaka mimi lazima wote tukubaliane.
Eh.
Wewe utalala na mimi. Sawa?
Umesikia maneno hayo? Mimi nalala na mmeo.
Ehe.
Mimi hapa mimi kaka yako.
Wewe unakunja uso wa nini?
Eh, unanionea wivu?
Usiku mrefu usiku.
Sasa usiku mrefu una wasiwasi wa nini?
Eh, wasiwasi wako wewe nini? Unanionea wivu mimi kakako?
Wasiwasi wako nini? Au unahisi usiku nitajipindua?
Eh, na atajipindua vipi wakati uko na mimi? Nitakubali ajipindue? Acha kunionea wivu kakako, nalala na mmeo siku moja tu. Kesho kutwa kwanza naondoka.
Eh, huyu nalala naye.
Kesho kutwa mimi naondoka macho ya mamba shemeji yangu.
Hapa siku atakuja majirani kijijini, wanawake pia utasema ulale nao.
Hii shemeji yangu macho ya mamba, mimi nataka nilale na wewe.
Mm. Na mimi niko tayari.
Mimi hapa nalala na wewe.
Safi kabisa.
Eh.
Mm.
Baby.
Anamwita sijui baby wewe.
Baby.
Eh.
Be.
Mimi hapa lazima nilale na wewe.
Wewe hutaki kwenda kulala naye.
Njoo shoga yangu.
Au lala na dadangu.
Eh? Ah, wewe utalala na mimi.
Za saizi.
Salama, habari?
Salama kabisa.
Karibu mama.
Asante.
Ah, fadhali umekuja.
Baby, kama tulivyoongea shoga yangu si nilikwambia vile kwamba kuna mgeni leo.
Uliniambia. Ah, mgeni wenyewe ndio huyo eh?
Lakini sasa imetokea mabadiliko kidogo.
Eh.
Baada ya kulala na mgeni utalala na mimi.
Mm. Ah, sawa, haina shida.
Mimi naomba niweke sawa. Baby utalala na mimi, alafu huyo hapa atalala na mume wake.
Wewe. Hapa nataka shemeji, nataka shemeji. Unaruka nini sasa hizi? Unaruka nini? Hizo tamaa unaanza.
Eh.
Tamaa hizo.
Mimi nalala na baby kama walivyokubaliana.
Ehe. Wewe utalala na mimi, shemeji yako. Eh.
Kwani tushamaliza?
Eh.
Twende.
Nani?
Eh, wewe.
Baby ni wewe, nalala na wewe baby. Baby, nani nini?
Twende huko bana. Twende ndani huko.
Wapi? Wewe unaning'ang'ania ulale na mimi, unataka kunifanya nini usiku?
Eh. Twende bana.
Ah, utalala na mkeo uliyemuoa. Hii. Eh.
Jeuri zako usiku na kuingilia shauri yako. Twende bana.
Nani unanishi dada? Unasemaje unang'ang'ania ulale na mimi atakunifanya nini usiku dada?